Kuna kanuni mpya. Kanuni hii tayari imeshapita kule kwao katika baadhi ya nchi, inaitwa kanuni tifl, Charles Law, kanuni tifl. Hii kanuni ndugu zangu, malengo hasa wamekuja kumuharibu mtoto. Sio ukitaka kukiharibu kitu mwanzo kipatie msingi, sio? Sasa ikiwa watoto ndio washaharibiwa, hao watoto wakitoka kwenye steji ya utoto watakwenda kuwa mabarobaro, wakiwa tayari fikra zimeshabadilika, tabia zimeshabadilika, dini imeshabadilika. Kuna nini kilichobaki? Ndio maana wakawalenga watoto. Na mtoto katika hiyo kanuni wanasema ni kuanzia mwaka mpaka miaka 17, yani chini ya miaka 18 mpaka 0, chini ya miaka 18, yani 17 kushuka chini, huyo ndiye wanayemtambua wao kwamba huyu ni mtoto. Ehe, wataka nini kwa mtoto? Sikilizeni ile mipangilio na baadhi ya vifungu nitavitaja hapa, kisha nyote mtakuja kuelewa. Na nataka kusema jambo moja, hili halilengi Waislamu peke yake, wao walenga dunia nzima. Na nataka kusema hata wale Wakristo na baadhi ya dini nyingine haya hayakubali pia. Kwa hiyo isiwe ni masala ni watu nusu ndio watakaosimama kulipinga hili. Ikiwa nazungumzia haya maneno Kenya, ni wananchi wote wa Kenya wafao imara kupinga haya na kutokuyakubali katika jamii zetu. Kwani kuna Wakristo wanaokubali ushoga? Hivi Wakristo wote wakubali usago? Hivi Wakristo wote wakubali watoto wetu waletwe mambo kama haya? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni kutaka kuharibiwa mwanadamu, japo wao wanajua kwamba wale watu sugu wenye sheria kali inaowalinda kuwalindia dini yao na itikadi zao ni Waislamu, na ndio maana wakawa wana juhudi wataka hizi sheria sasa zipitishwe katika dola zote duniani. Jambo la kwanza wanasema huyo mtoto sasa mwenye chini ya miaka 17 kuendelea, mtoto ana haki ya kujichagulia jenda, yani jinsia. Yani kuwa mtoto si wewe utakayesema umemzaa mtoto gani bwana Muhammad? Nimemzaa mtoto wa kiume. Wewe huna haki ya kumwita mtoto wa kiume. Yeye mwenyewe min khilal 0 mpaka miaka 4 anaweza kujichagulia na akajitangaza yeye ni mwanamke au ni mwanamume. So katika mazungumzo yenu kuweni na hadhari. So she or he, si wewe, ni yeye ndiye atamwambia wewe mimi ni she wala mimi au mimi ni he, sio wewe baba wala wewe mama. Hili ndugu zangu Waislamu tayari laendelea Sweden. Katika nchi ya Sweden huna haki ya kumwita mtoto kwa jina la kiume au la kike mpaka kwa ridhaa yake. Maana tumekuwa kama wanyama, hata fadhali wanyama tupo tu yani. Ya pili, mtoto ana haki ya kuwa khanifi au msago. Aweza mtoto kujibadilisha, ikiwa yeye ni mwanamume aseme kuanzia leo mimi ni mwanamke, au mwanamke aseme kuanzia leo mimi ni mwanamume. Ana khiari ya kufanya alitakalo afikie lengo hilo, kama kwenda kufanya operation ayatoe maziwa ama ayaeke, kama ni kwenda kufanya operation akaubandike mti ama aung'oe, kama ni kwenda kufanya operation akatoboe ama atobolewe. Almuhimu, mtoto mwenye umri wa chini ya 17 mpaka anaweza mwenyewe kujibadilisha ajenda akajiita shoga, khanifi, atakavyo yeye mwenyewe. Jambo la tatu wanasema Scotland, kabla sijasahau, mtoto ana haki ya kulifanya hilo bila hata ya wazazi wake kujua. Almuhimu awe amefikia umri wa miaka 4, hata wazazi wake wasijue, yeye mwenyewe tu kule kule shule atangaze tu kwamba mimi sasa si Kennedy tena, mimi sasa ni Mary.